Mheshimiwa Paroko wa Parokia Kimara, Padri Timothy Gutu, Mheshimiwa Baba Padri Ngowi, Padri Vincent na Padri Ranji na Padri Brito, mafrateli ambao wako nasi leo, waheshimiwa watawa wa kike na wa kiume mlioko mahali hapa leo, waheshimiwa viongozi wa halmashauri ya walei na viongozi mbalimbali katika ngazi mbalimbali katika parokia yetu ya Kimara, wapenda wanakwaya, Mtoto Mtakatifu na Ministranti, waumini wenzangu, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Tumsifu Yesu Kristo. Basi nina furaha kubwa sana, na kwa niaba yangu binafsi na kwa niaba ya halmashauri ya walei parokia ya Kimara, kwanza tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya uhai na mema mengi aliyotujalia wana Kimara. Tunakushukuru Mhashamu Askofu Mkuu kwa kututembelea na kutuongozea ibada ya misa takatifu siku ya leo. Tunasema asante sana na karibu sana Kimara. Baada ya salamu fupi, naomba kwa idhini yako niwatambulishe viongozi wenzangu wa kamati tendaji ambao tumechaguliwa hivi karibuni. Mimi ninayeongea ninaitwa Romanus Mwangingo ambaye ni mwenyekiti wa halmashauri ya walei Kimara. Makamu mwenyekiti ni Bwana Michael William, naomba asimame. Makamu wa pili mwenyekiti ni Mama Evelyn Robi, naomba asimame. Katibu ni Bwana Frank Nguma, naomba asimame. Katibu msaidizi ni Scholastica Mbuya. Mtunza hazina ni Bwana Martin Makinge. Mtunza hazina msaidizi ni Mama Esther Temu, na mshauri wa mtunza hazina ni Bwana Josephat Mbaga. Kama utakuwa umeona baba, kwa kawaida tunapaswa kuwa watano, lakini kwa hekima na busara kwa paroko na kwa changamoto ambazo Kimara tunazo, basi sisi tuko nane. Tuko nane ili tuweze kufanya kazi kwa umoja, kwa nguvu, ili kuharakisha maendeleo ya Kimara. Tumsifu Yesu Kristo. Pia naomba niwatambulishe viongozi wapya wa chama kipya ambacho nadhani kwa jimboni kinaweza kuwa chama cha kwanza. Hiki ni chama cha vijana wenye kati ya umri wa miaka 30 hadi 40, na lengo ni kujaribu kuziba gepo kati ya wale vijana wa kati na wale watu wazima, kwa sababu grupu hili mara nyingi linakuwa linasahaulika. Basi Kimara tumeanza. Naomba wale viongozi wa chama hiki kipya watano wasimame wakiongozwa na Dipna na wasalimie waumini. Wako pale nyuma. Naomba mkimbie mara moja hapa mbele. Naomba mkimbie haraka sana. Naomba mkimbie haraka sana. Kwa sasa chama hiki kina wanachama 25. Tuna imani kwa kupitia viongozi hao kwanza, basi watahamasisha wenzao ili kichama kikue kwa haraka, nacho kiwe chachu ya kukuza imani na maendeleo ya kanisa Katoliki kuanzia Kimara na Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Naomba muwapungie mkono. Basi karibu. Mhashamu Askofu Mkuu, parokia ya Maria Mtakatifu Kimara ambayo ilizinduliwa rasmi mwaka 2003 inaundwa na kanda 9 na jumuiya 38, na tunakaribia tuna waumini kama 4500. Ukubwa wa parokia umepungua mwaka jana baada ya kilichokuwa kigango cha Kimara Korogwe kuwa parokia teule na hatimaye mwezi uliopita kulitangaza kuwa parokia kamili. Mhashamu Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, kama parokia tumeendelea kutekeleza wajibu wetu wa kukuza imani na kuwawezesha waamini kushiriki misa, masakramenti na shughuli mbalimbali za kiroho hapa parokiani na jimboni, kwa mfano kuhudhuria hija na makongamano mbalimbali yanayotangazwa na jimbo. Pia tunashiriki kikamilifu katika shughuli za jimbo ikiwemo uwasha wa waumini wote ambao ilianza mwaka jana, na kwa mara ya kwanza kama parokia tulipeleka watu 304. Tunashiriki kulitegemeza kanisa kwa michango mbalimbali ikiwemo tegemeza jimbo, na Pia tumeweka lengo la kuvuka lengo la mwaka uliopita. Kila mwaka tunavuka lengo la mwaka uliopita ili kuhakikisha kwamba kama jimbo basi tunajitegemeza liendelee kutimiza wajibu wake kama jimbo. Mhashamu Askofu Mkuu, leo katika parokia yetu tunazindua kituo cha maendeleo ambacho tumekisubiri tangu mwaka 2016, ilikuwa sio mara ya kwanza. Taarifa ya mradi itatolewa pale bondeni kwenye kituo. Baada ya baraka za mabisho, tutakuomba ukakizindue na kukibariki ili kianze kutumika rasmi kwa malengo ya kuleta ustawi wa kijamii na imani hapa Kimara. Mhashamu Askofu Mkuu, mwisho narudia kutoa shukrani kwa niaba ya wanaparokia wote ambao leo wana furaha kubwa kwa ujio wako, kwani tunaandika tena historia nyingine kwamba leo tunazindua rasmi kituo cha maendeleo. Kwa hiyo kama wana Kimara wanaweka historia, kwetu sisi ni furaha kubwa na tunaendelea kumshukuru Mungu kwa ajili hiyo. Baada ya maelezo hayo mafupi, basi naomba nimkaribishe Baba Paroko ili naye akukaribishe uzungumze na waumini wako hapa Kimara. Tumsifu Yesu Kristo.
Tumshangilie mwenyekiti kwa makofi. Basi kwa niaba yenu na kwa niaba yangu mimi mwenyewe naomba nimkaribishe Baba Askofu Mkuu ili naye pia hawezi kukosa mawili matatu ya kutuambia. Karibu baba.
Mungu ni mwema kila wakati. Kanisa la Kisinodi, Shirika ushiriki na umisionari, waheshimiwa mapadre, watawa, viongozi wa kamati tendaji, waamini wote wa parokia ya Kimara, tumsifu Yesu Kristo. Ni mwezi Februari, tuko bado mwanzo mwanzo wa mwaka. Kwa hiyo hata kwa kuchelewa, naomba niwatakie wingi wa heri na baraka kwa mwaka wa 23. Napenda pia kuchukua fursa hii kuwapongeza kwa yale mliofanya katika mwaka uliokwisha wa kanisa. Nafurahi kwamba leo unafanyika uzinduzi wa sehemu ya kwanza ya kituo chenu cha kichungaji. Hilo ni tunda la mshikamano, ni tunda la majitoleo, ni tunda la umoja wenu. Hongereni sana. Naomba muendelee kuimarika katika umoja, muendelee kuimarika katika majitoleo, muendelee kuimarika katika imani, muendelee kuimarika katika maadili. Nimefurahi pia kuona kwamba mmeshakamilisha uchaguzi wa viongozi wa halmashauri ya walei. Tena mmekuwa na muono mpana. Nimefurahi kwamba kuna mchanganyiko wanaume na wanawake kwenye kamati yenu tendaji. Hongereni sana. Hawa mliowachagua hamkuwapa ajira, mmewaaminisha utume, na naomba muelewe hilo. Mmekabidhiwa utume, mwatangulie wenzenu katika kulijenga kanisa, katika kuitangaza Injili, katika kutekeleza jukumu la kuujenga ufalme wa Mungu. Nawaombea ili mkiongozwa na Roho Mtakatifu Tekeleze vema utume huo. Nanyi mliowachagua, nawaomba muwape ushirikiano, mshikamane nao katika kila lililo jema, ili parokia hii izidi kuimarika, ipate kuwa parokia ya mfano katika jimbo kuu la Dar es Salaam. Mnaweza. Mwisho, nawashukuru kwa matashi mema, nawashukuru kwa kunishika mkono, na namuomba Mungu awarudishie mara mia. Ili baada ya maneno hayo kutoa tu baraka ya mwisho.